Hapo.
Fungia tu mlango hapo, funga mlango.
Funga mlango.
Ndo arifa afaji, wacha tu ingie. Wacha ingie. Kiongozi kuja.
Nyumba si kubwa.
Nyumba ndio ya kutega tega mambo ndio hivi. Masha tu simu.
Poleni, poleni. Hapa ndio tumepoteza mtoto.
Baba hapa, baba wa hii nyumba amepotea leo asubuhi. Huyu ndio mke wake.
Oh, poleni.
Amemwacha na watoto wanne.
Poleni, poleni. Poleni, poleni sana, poleni sana. Poleni sana. Poleni sana. Poleni. Mungu awape nguvu. Mungu awape neema. Asante, asante. Poleni sana, poleni kuanza mwaka hivyo. Ni ngumu.
Poleni.
Poleni, poleni.
Kaa tu hapo. Huyu ni msichana wake first born.
Mungu awapatie subra. Kuja hivyo.
Huyu first born.
Ehe.
Msichana anafaa kuingia grade 9.
Kaa pale.
Anafaa kuingia grade 9.
Na kuna ndio bibi alikuwa bibi yake watoto.
Okay.
Hii ni family.
Alright. Poleni sana. Yeah, hata nimeambiwa venye nimefika tu hapa na ni hiyo ni ngumu. Mama, pole sana. Watoto, poleni sana. So kwa sasa I think tutafanya, tunamlaza lini?
Hatujajua amekufa tu leo late saa 8 ndio amekufa.
Ni sio Muislamu?
Si Muislamu.
Oh, sio Muislamu, oh, niko ni Muislamu, so niko nadhani atazikwa kesho. So what I'll do, kama tutapanga mazishi pamoja, sisi tutajaribu tu tuwashikilie kwa maombi na pia kwa kifedha, si ndio? So I think kwa kuanzia mnapanga, mnaona tunaweza mzika wapi?
Ni mimi ndo mke wake.
Ndio watoto wa.
Ya, tulimpeleka hospitali jana na ikasemekana alikuwa na pressure na sukari pia ilikuwa imepanda, alafu alikuwa na infection ya damu.
Yes. Okay.
Sasa kuamkia leo kitu saa 6 wakanipigia simu wakasema wanafaa nimkatie SHA.
Okay.
So mi nikaenda hospitali but unfortunately saa 7 akatuacha.
Poleni sana, poleni, poleni, poleni. Pole, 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 pole.
So ameniachia watoto, niko na watoto wanne,
Watoto hao wote wanne, wanne
Watakuwa baba.
kuna mwenye hayuko hapo.
watakuwa, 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 watakuwa.
Watakuwa.
Tujipe nguvu, that's why community iko hapa. So maana nimekuja nikiletwa tu hapa, inamaanisha the community inajali na sisi tutajali.
Tumekuja hapa direct.
Sisi tumesema sisi uongozi tunakuja nao ni uongozi wa utu, si ndio?
Tutatembelea before mazishi.
Yeah, so tutasimama nanyi tukipanga mazishi mnihusishe, nitatumana, lakini pia nitarudi tena. So kama jeneza mimi ndio nitasimamia, si ndio?
Wow!
Si ndio? Haya, kama kutakuwa na any transportation, whether ni within Nakuru ama outside Nakuru, pia nitasimamia.
Sawa.
Iko sawa? Nitawapatia gari moja iwapeleke, si ndio? Alafu sasa kutoka hapo nitakuja nikuone mwenyewe, ndio baada ya mazishi. Unajua baada ya mazishi ndio mtihani uanzie hapo.
Mtihani. Yes.
Tutakuja tukue na wewe, ndio tuone vile tutasaidiana, kama ni watoto shule na nini, tuone vile tutasaidiana, si ndio? But Mungu akupe faraja, sisi tunakupenda na tutakusupport. So nitahakikisha my team ina keep constant touch na nyinyi. Yeah, na nyinyi pia nitakupatiwa namba yangu, unaweza ni access anytime, si ndio? Sasa tusiumie ukiwa peke yako. Mimi ukiwa na anything utanipigia, utapatiwa namba yangu, eh? Si ndio Amadi? Utampatia namba yangu. But tulia, Mungu atakupa nguvu. Kuna mambo mengi tunaweza kosa kuelewa kwa saa hii, lakini kwa yote tuachie Mungu, na Mungu mwenye nini ndio bado atakusustain, si ndio? So tumwachie Mungu, si ndio? So nitakuja, ninge suggest kama mwenye mngeweza muform WhatsApp. Najua hiyo ndio tutajua hata tunaweza communicating kila saa. Nitajua mambo ya budget, nitajua mambo ya mazishi ni lini, tunaweza fuatilia. Unajua ndio uzuri ya teknolojia siku hizi. Tunaweza kuwa hata siko hapa kila saa, but ninajua kila kitu inaendelea, ndio tuhakikishe mambo inaendelea. Si iko sawa? Saa sijui nani mmoja wetu ataform tu WhatsApp group na mniweke hapo, lakini jeneza na transportation na nguo za watoto hizo nitasimamia.
Na shule.
Si ndio? Thank you so much.
Sasa.
Poleni sana.
Nitakuja mami. Nitakuja.